Wacha tuseme na wakazi. Mzee, asante kuungana nasi katika NTV. Ningependa kujua haya masuala ya fidia ama compensation kwa wale ambao walipigania uhuru, wale ambao walikuwa katika kipindi hicho cha ukoloni ambapo Uingereza ilikuwa imetukalia sana hapa nchini. Unahisi kwamba hiyo fidia inastahili itolewe kwa haraka kutoka kwa King Charles kabla hajaondoka hapa nchini?
Fidia inastahili ilipwe haraka kama hajaondoka hapa nchini, manake watu wetu wameteseka.
Naam.
Watu waliteseka, mali zao ziliisha, hata wengi walishindwa kusomesha watoto.
Naam. Naam.
Na vile tunaona mtu aliingia kichaka akiwa binafsi na akashindwa hata kusomesha watoto yake, serikali haimsomeshei.
Naam. Aha.
Sasa tungeomba hii serikali ilipe mtu binafsi na kipande yake ule mwenye amebakia hai, lakini hizi pesa zisipia akaunti za watu, isipite akaunti ya serikali, zilipe mtu binafsi mwenyewe mwenye aliumia.
Na. Ala. Aha.
Na tena tunasema ya kwamba hata hii askari yao majeshi wameua wasichana wetu wengi sana, na hata leo hawajawalipa.
Aha. Aha.
Hiyo wasichana wanawachwa na watoto, na hiyo watoto wanaangamia.
Mzee. Aha, mzee, naona Mungu amekubariki na miaka kidogo. Pengine katika maisha yako uliwahi kutangamana ama kukutana na hawa watu ambao walikuwa wanapigania uhuru. Tupe kama pengine kuna mtu wa familia yako ama jirani, tupe taswira ama tupe life history yao, walikuwa wanaishi kivipi? Je, katika hali ya umaskini au kuteseka?
Hao watu nimewahi kukutana na hawa, na ni watu wameishi maisha ya shida sana, manake vitu zao za zile walienda vita ziliisha, na mashamba yao ikachukuliwa, ingine ikauzwa.
Naam. Naam. Aha.
Sasa hii watu wamekufa vifo ya horera bila kitu hata ya kukula, na ndio tungeomba hii King Charles alipe hii watu, kwa ajili hii watu hawa ndio waliwatesa, hakuna njia ingine, hawa walipe.
Naam. Asante.
Na asante sana.
Asante mzee. Aha, tupate kijana mmoja. Aha, majina yako? Je, unahisi King Charles III wanafaa pamoja na serikali ya Uingereza kutoa fidia kwa Wakenya ambao walihangaika siku za kupigania uhuru?
Kwa majina naitwa Frederick Oduor, mkaazi wa hapa Huruma.
Naam, Frederick. Aha.
Hii mambo ya kusema kufidia, najua ninashangaa sana, kwa sababu hauwezi ukafidia maisha ambayo ilipotea.
Aha. Naam.
Hauwezi ukafidia maisha.
Bila shaka.
Ile kitu wao wangefanya ni compensation kidogo, kusema tu poleni kwa yale madhara tuliyowafanyia kama nchi, lakini kusema unafidia maisha hapo, naona itakuwa vigumu sana.
Stahiki.
Hawawezi fidia maisha.
Aha.
Maisha ni gharama sana, huwezi fidia maisha ya mtu yoyote.
Asante. Aha. Asante. Aha. Nani atufungie? Ah, tusonge huko. Majina yako?
Kwa majina naitwa Emmanuel.
Emmanuel, tufungie. Uingereza wanastahiki kutoa fidia na waitoe vipi? Ndakushikia.
Safi safi, nimezoea mwenyewe.
Ndakushikia. Ndakushikia.
Haya, mi nashangaa sana ukiona Wakenya wanakimbilia mambo ya fidia.
Aha.
Hii ni maisha ambayo wakati ule tulikuwa tunapigania uhuru, lakini sasa tulishapata.
Aha. Aha.
Na hata wale Waingereza ambao walifanya hayo mambo hawakuondoka tu kwa mara moja na kukwenda kutuacha tambarare.
Aha. Hivi story iishe tu hivyo?
Sasa huyu amekuja kwenye mandhari ya kwake, amekuja kujibarizi hapa, tusije tukamwekelea mambo mengi yasiyofaa.
Aha. Tusimsumbue mfalme.
Bwana, tutaonekana nchi ambaye haina mwelekeo.
Umesema umekuja kwa raha zake, leo yuko Mombasa.
Amekuja kwenye raha zake.
Aha.
Sasa tuonyeshe tu ile heshima, kuonekana watu ambayo tulipata elimu na tumepiga hatua mbele.
Naam. Asante. Asante.
Lakini mambo ya fidia fidia hiyo tutaonekana watu bwege bwana.
Asante sana. Aha. Tujibebe juu kidogo.
Ndio.
Aha. Namtaka huyu ambaye amevaa macho nne mchana tena kunanyesha, njoo huku.
Mambo ya kingi achana. Mimi nataka uniulize kuhusu maisha yangu.
Aha. Kwanza tueleze.
Mambo ya kingi achana nayo.
Aha.
Mimi hata mambo ya kingi hata siwezi ongelea kwa sababu nikisema sasa mambo ya fidia hakuna mtu yote anaweza lipa mtu mwenzake.
Naam.
Na uhai haiwezi linganishwa na pesa.
Aha. Aha.
Mimi uenda ukiniuliza tu, niulize kuhusu maisha yangu ile kinyi inanikula katika nchi yetu ya Kenya.
Aha.
Lakini ukianza kuniuliza mambo ya wazungu hawa, hata kukuja kwake kuna wenye wanafurahia na kuna wenye wafurahii.
Aha.
Sisi hatuwezi furahia kama sisi wananchi wa chini.
Wewe mwenyewe unafurahia ufurahii?
Sifurahii kwa sababu gani? Ile maisha ambayo niko siwezi furahia.
Aha. Ah.
Sitafurahia ati mgeni amekuja. Tusifurahishe mgeni ati sisi tuko sawa na maisha mzuri na sisi tunaumia.
Aha. Aha.
Tunaumia mama.
Asante.
Saizi niulize kuhusu maisha yangu vile mimi ninaishi.
Sasa tusonge huko. Aha.
Ama vile watu wangu wanakaa.
Mambo ya mfalme hayakuhusu.
Mambo ya mfalme hayanihusu hata kidogo, kwa sababu hata hiyo fidia ikikuja, aisee hao wastahili wapewe hadi haki yao, hawatapewa.
Mbona?
Wenda hata kama watapewa hawataridhika nacho, kwa sababu ile kiwango itatolewa huko si ile kiwango itawafikia.
Kutakuwa na makosa hapa katikati.
Hapa hivi kuna watu pia wanajua kupanga.
Asante.
Nikisema hivyo si kwa ubaya.
Siko ubaya.
Mama hata umeishi Kenya, si unaelewa Kenya ni wapi? Asante.
Asante. Asante mtazamaji wangu. Hayo ni maoni ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu. Sisemi kitu na kupokeza mwenzangu Lofty pale studio zetu katika kaunti ya Nairobi.
Jamani, Uasin Gishu kumewaka moto kule, ni majirani wa mzee Koitalel Arap Samoei ambaye hadi sasa unatafuta kichwa chake. Moja kwa moja tuelekee hadi kaunti ya Mombasa. Tumezungumza na mchambuzi wa siasa na uongozi Maimuna Mwidau, lakini nimekujuza kwamba Kevin Mutai ndiye mwanahabari wetu ambaye anafuatilia msafara na shajara hii ya Mfalme Charles wa tatu. Kevin, iwapo uko tayari wansikiza, mmefika wapi? Mkitoka hapo mnaenda wapi na kwa nini? Kevin.
Naam, shukran sana Lofty na kusikia na kupata kwa njia iliyo shwari. Hivi sasa mtazamaji, tumefika na tumeweka hema yetu katika kitengo cha wanajeshi hapa Mombasa, eneo la Mtongwe, ambapo wakati wote kuanzia sasa Mfalme Charles watatu pamoja na mkewe Malkia Camilla wataweza kufika hapa na kulakiwa na Rais William Ruto pamoja na Bibi Rachel Ruto ambao pia wataweza kufika hapa, akiwemo pia waziri katika idara hiyo ya ulinzi ambaye ni Aden Duale kuweza kufika hapa na kuwalaki wageni hao. Kwanza kabisa mtazamaji, ni kuonyesha zulia hapa iliyoko hapa. Hapa ndipo ambapo meli ambayo itawaleta mfalme pamoja na mkewe itakaweza kutia nanga na kisha kushuka kupanda ngazi kutoka ule upande mwingine wa bandari ya Mombasa kuweza kufika hapa na kisha moja kwa moja kuelekea katika eneo ambalo limetengewa kufanyiwa ama wimbo wa taifa, na kisha baadaye mtazamaji, tunaarifiwa kwamba kutakuwa na sherehe na mahanja mtele ambayo itakuwa imeandaliwa na kikosi cha wanajeshi hawa ama kikosi hichi cha wanajeshi wa maji. Kumbuka kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yameweza kuandaliwa. Pia tunaarifiwa kwamba wataweza kushuhudia tu mafunzo ambayo wanajeshi wa humu nchini wamekuwa wakipokea kutoka wenzao kutoka kule Uingereza, na mfalme pamoja na Rais William Ruto wameandaliwa eneo ambapo wataweza kuketi na kuweza kushuhudia zoezi zima ya maonyesho hayo yakiweza kufanyika. Katika upande wangu wa kushoto niko na mwenzangu hapa Karim Rajana akikupa picha hizo. Mtazamaji, unaona hao ni wanajeshi tu ambao wanajiandaa ili kuweza kuwapokea na kuwaonyesha hawa wageni kutoka kule Uingereza. Kutakuwa na hafla kadhaa ambayo itaweza kufanywa hapa mtazamaji, na kwa hakika ni hali ambayo wengi wamesubiri kwa hamu na ghamu ili kuweza kushuhudia yale ambayo yataweza kufanyika. Kisha mtazamaji, kumbuka kwamba ziara yake Mfalme Charles watatu ndiyo ya kwanza katika kaunti hii ya Mombasa pamoja na mkewe, na kisha baada ya kutoka hapa tunaarifiwa kwamba ataweza kuzuru maeneo ama ufuo wa bahari wa Nyali kabla ya kuelekea moja kwa moja hadi kule Kilifi katika hafla nyingine. Mtazamaji, ni baadhi tu ya ni ratiba tu ambayo tumeweza kupewa, lakini kwa kina zaidi wale wanaosimamia shughuli hii wataweza kutufahamisha kwa ukina na uketo zaidi, na nikufahamishe tu pia mtazamaji kumbuka kwamba taifa la Kenya lina maeneo ya ama kwa lugha ya Kimombo base ya wanajeshi mbili. Kuna hii hapa hapa Mtongwe na pia mtazamaji kuna nyingine kule Manda, Lamu. Kumbuka kwamba kikosi hichi kiliweza kubuniwa mwaka 1964, mwaka mmoja baada ya Kenya kupata uhuru, na kilikuwa kinasimamiwa na kikosi cha wanajeshi kutoka Uingereza. Na baada ya uongozi huo kutoka humu nchini, aliyekuwa rais wa kwanza kabisa hayati Mzee Jomo Kenyatta basi akachukua usukani na kwanza kuwateua viongozi ambao waliweza kusimamia kikosi hichi hadi sasa, madaraka ambayo iliweza kutwaliwa watu kadhaa, na hivi sasa anayesimamia kikosi hichi cha wanajeshi wa maji ni Meja Jenerali Jimson Mutai ambaye pia atakuwa hapa mtazamaji, pamoja na wakuu mbalimbali katika idara hii ya jeshi. Kwa hakika mtazamaji, mkoko nani kama na tunaarifiwa kwamba Muda wa pengine saa 6 hivi na nusu, basi wageni wa heshima wataweza kufika hapa. Hivi sasa tu ni maandalizi yanaendelea tayari. Wanahabari kutoka maeneo tofauti humu nchini na hata katika vyombo vya habari kutoka ngazi za kimataifa, sote tumefika hapa, tumewekwa kwenye eneo moja na ili iweze kupatiwa tu ratiba ambayo ya maneno ambayo yataweza ama maonyesho na vitu kadhaa ambavyo vitaweza kufanyika leo katika eneo hili la Mtongwe. Na kwa hakika Lofty, tuko hapa na tumefika ili kuweza kuonyesha watazamaji wetu yote ambayo yatajiri, ikiwa ni ziara ya kwanza kwake Mfalme Charles pamoja na mkewe Malkia kuweza kufika Mombasa, na ni tunatarajia kwamba mbali tu na maonyesho ambayo yatakuwa hapa, mtazamaji, tuko macho pia kujua ni yepi ambayo Mfalme Charles ameweza kuleta. Wengi tu wamekuwa na mtazamo tofauti pengine wakitarajia iwapo atakuja na mahanjam, ikiwemo hata kuweza kushirikisha wanajeshi wa kule Uingereza na kusaidia wa humu nchini kimitambo na hata teknolojia. Kumbuka kwamba Kenya, uhusiano wa Kenya na Uingereza haujaanza jana wala juzi, bali imekuwa kutoka kitambo, na hasa hapa Mombasa vile vile, mtazamaji, wakazi wa Mombasa wameweza kutaja historia ambayo imekuwa ikiunganisha ama imekuwa ikiunganisha mataifa haya mawili tangu jadi. Kuna baadhi ya majumba ambayo yalijengwa na wakoloni na ni baadhi ambayo pia mfalme ataweza kuzuru maeneo hayo, ikiwemo hata msikiti wa Mandhry katikati mwa jiji la Mombasa. Ndio baadhi tu maeneo pia mfalme ataweza kuzuru akiwa na mkewe vile vile, kuweza kukutana na wakazi Mombasa, vijana, hata viongozi katika ukanda huu wa pwani. Na mtazamaji, ni mengi tu ambayo tunaarifiwa ataweza kuendelea, lakini kwa hakika Lofty, tumekaa hapa na mwenzangu Karim Rajan ili kuweza kukupakulia na kuwafahamisha watazamaji wetu yote ambayo yatajiri katika maeneo haya hapa Mombasa. Lofty.
Nama Kevin, jamani, utaratibu mzuri sana ambao umetupatia pale pamoja na shajara, lakini pengine kabla kukuachilia, umezungumzia sana kuhusiana na umuhimu wake kufanya haya yote, lakini je, ina umuhimu gani? Maanake tunajua Kenya pia imekuwa ikikumbwa na mambo mengi sana ya kidiplomasia na haswa ugaidi ambao unakuja kutokana na huu ukuruba na nchi kama Uingereza, Marekani. Je, safari hii labda kutakuwa na umuhimu gani katika kufanya maonyesho haya na kutembelea hizi ngome na hizi kambi za wanajeshi ambao zilianza tangu enzi za ukoloni? Kevin, katika nusa nusa yako.
Naam, tunavyofahamu Lofty ni kwamba kwa hakika suala hili la ugaidi ambalo limekuwa donda sugu katika taifa hili litakuwa mojawapo wa masuala ambayo yataweza kuzamiwa zaidi na viongozi hao kutoka ama Mfalme Charles watatu pamoja na mkeo wataweza kushirikiana pamoja na kiongozi wa taifa hili ambaye ni Rais William Ruto ili kuweza kujaribu kubadilishana mawazo jinsi ambavyo mataifa haya mawili yataweza kushikana ili kuweza kuangazia suala hilo. Kumbuka kwamba sio mara ya kwanza taifa hilo ama ufalme huo wa Uingereza kuweza kuchangia katika kudhibiti na kukabiliana na janga hili la ugaidi ambalo limekuwa likikumba taifa hili. Nilivyotaja mtazamaji, ni kwamba kambi ya wanajeshi wa maji kule Manda ni kambi ambayo pia imeweza kuwajumuisha wanajeshi kutoka mataifa haya mawili na wamekuwa katika mstari wa mbele sana katika vita hivi, na ni kambi ambayo imekuwa ikikuwa mstari wa mbele kutoa usalama katika maeneo hayo ya Lamu. Kumbuka kwamba Lamu ni eneo ambalo mtazamaji, kuna rasilimali ambazo serikali imeweza kuipea uzito ikiwemo bandari ya Lamu, barabara ya Lapset, na hao ndio baadhi tu ya wadau katika sekta ya usalama ambao wanachangia kudumisha amani katika eneo hilo. Kwa hivyo Lofty, pengine huenda Mfalme Charles akaweza kutupa tu matumaini na pengine kuongeza mapochopocho zaidi ya yale mambo ambayo taifa hili la Kenya litaweza kunufaika na ujio wake hasa katika kufika kwake katika kambi hii ya wanajeshi wa maji hapa Mtongwe.
Lofty.
Na Kevin bila shaka akitaja pale katika itifaki ambapo anayeongoza kikosi hiki cha wanamaji ni amiri jeshi mkuu wa taifa hili ambaye ni Rais William Ruto na kamanda Meja Jenerali Jimson Longiro Mutai ambao watakuwa pale kuweza kumkaribisha Mfalme Charles. Lakini imetaja itifaki na nafikiri mlete mchambuzi wetu Maimuna Mwidau kutoka Mombasa. Tulimuona Mfalme Charles jana katika uongozi na itifaki jijini Nairobi, tukamwona waziri mwandamizi Musalia Mudavadi akazungumza pale wakati wanapanda miti walipozuru maeneo kadha wa kadha. Pia tukamuona pale Johnson Sakaja ambaye alikuwa ni gavana wa kaunti ya hapa Nairobi. Sijui kule Mombasa tunatarajia kuona viongozi wa aina gani ambao watamkaribisha mbali na hawa wakuu wa jeshi la wanamaji, Maimuna?
Asante Lofty, na vile ulivyosema kwamba itifaki ni lazima ifuatilie kwa sababu sisi ni taifa ambalo linafuata dasturi ambayo ilikuwa imewekwa tangu mwanzo. Kwa hiyo kama rais atakuwa yupo, itakuwa inabidi lazima naye waziri wake wa mambo ya nje Mheshimiwa Musalia Mudavadi itabidi awepo. Lakini kwa desturi pia, kwa sababu sisi sasa tuna ugatuzi na hii kaunti ya Mombasa ina kiongozi wake kama governor, itabidi sasa yule governor awe ndio atamkaribisha yule mgeni katika kaunti ya Mombasa na kuhakikisha kwamba yeye amewekwa pia mstari wa mbele kwa uongozi. Tayari yeye ni kiongozi wa Mombasa. Kwa hiyo itifaki lazima ifuatiliwe, uonekane kwamba ule ustaarabu umewekwa sawa sawa, kwa sababu mfalme naye pia anapokuwa katika ziara kuna itifaki maalumu lazima ifuatiliwe, na atakapokuwa pengine ameona ya dasturi imefuatiliwa kwa sawasawa, pengine pia kwake ni mafurahiko, kwa sababu wao ndo walikuwa watawala na wametuachia elimu yao, wametuachia lugha yao, wametuachia dasturi za utawala ambazo ni za kutoka nchi yao. Ikiwa kutakuwa kuna mvutano, nafikiri itakuwa ni kitu cha aibu, kwa sababu hata yeye alipata fursa kumuona mheshimiwa wa upinzani Raila Odinga katika State House, na nafikiri ameelewa kwamba hawa Wakenya tayari wamebobea kisiasa, kwamba wanaweza kupingana lakini wanaweza kukaa pamoja, wakashauriana, wakafurahikia mambo kadhaa. Kwa hiyo itaonyesha kwamba demokrasia yetu imekuwa tangu 1963 tulipopata uhuru.
Na Maimuna, umetaja vizuri sana itifaki kufuatwa, lakini mbali na itifaki, baada ya haya yote wana Mombasa mnaona mtafaidika vipi? Maana baada ya Nairobi kaja Mombasa, mnaona mko mbele ya kaunti zingine kwa ujio huu wa Mfalme Charles?
Nafikiri ukiangalia historia ya utawala utaona kwamba wilaya ya kwanza iliyobuniwa na wakoloni ilikuwa ni 001 ambao ndio hii Mombasa. Kwa hiyo na Mombasa ndipo walipokuwa Waingereza wanapotaka kuja kuingia katika bara la Afrika. Hii ndio bandari na hii ndio njia walioitumia kufika sehemu zingine za Kenya mpaka Uganda. Kwa hiyo Mombasa ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ndio eneo la kuingia Afrika na ndio eneo watu wengi Lofty wanasema watu wa pwani hawajui Kiingereza, lakini Kiingereza kilikuja na meli kikashukia hapa bandarini na kikaenda zake kwenda bara. Kwa hiyo sisi tumebaki tunacho kile Kiingereza, hatutaki kukitumia tu, tutatumia Kiswahili kwa kusudi. Kwa hiyo ujio wake huu ni makumbusho, kusema kweli ni makumbusho mengi, na wenyeji asilia ambao wako Mombasa, wengine wako Kwale, wengine wako Kilifi, Lamu, kote huku Mwingereza aliweza kufanya mabadiliko mengi sana.
Naam.
Ukisikia hilo swala la ardhi, ujue anahusika sana mtawala katika kuchukua ardhi za wenyeji. Utasikia Crown land ziko nyingi Kilifi, Crown land ziko Lamu. Crown land yamaanisha ni huyu mtawala ndo alikuwa zimenyakuliwa kwa jina lake kama mtawala.
Naam.
Kwa hiyo mara nyingi ingewezekana kama kilio akakisikia cha wenyeji kwamba zile sheria mlizopitisha enzi ile mpaka dakika ya leo hazijaweza kurekebishwa, pengine kuna mbinu wao watawala wanaelewa. Kama Hong Kong waliweza kuiregesha baada ya miaka yote hii, hata haya ya huku utaratibu wanao kuweza kusema basi kama Wakenya sisi tulitumia utaratibu fulani tukaweza kuregesha mali za watu, nchi za watu, tukawaregeshea wenyewe kwa utaratibu mzuri.
Naam.
Kwa hiyo tuweza kuwasaidia tukawaregeshea na nyinyi ili mupate kuishi na amani.
kama nchi zingine ambazo zilizostaarabika.
Aha, safi kabisa jamini. Maimuna Mwidau pale akizungumzia mazuri ambayo huenda pwani ikapata, na amezungumzia hiki kichwa hapa Maimuna katika gazeti letu la Taifa Leo likiongozwa katika uhariri mkuu na Gilbert Mogire. Hapa ni wapi? Ni kichwa ambacho kiligonga vichwa vya watu mbali na vichwa vya habari hapo jana. Ni kana kwamba ni huyu kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiuliza hapa ni wapi, maana anasalimiana Mfalme Charles, lakini nyuma yake ni Rais Daktari William Ruto akimtazama kwa umbali, lakini anatabasamu. Kwa hivyo ndo hapa alikuwa anasema kwamba mengi yamefanyika, kwa hivyo itifaki huenda zikafatwa zikavunjika, lakini zaidi ni kwamba heshima apewe mgeni wetu mfalme. Mwelekezi wangu anasema tuchukue pumziko fupi, lakini tukirudi jamani, tutaangalia baadhi ya watu ambao kwa mazuri waliofanya wanaendelea kulia na kuomba wakumbukwe. Kwa mfano, dereva aliyemwendesha Mfalme Charles alipokuja wakati akiwa mwana mfalme, na pia kumetajwa fidia aina mbalimbali, labda tutaziangalia Bwana Oyo na Daktari Ogada, iwapo ni lazima pesa ama fidia inaweza tokana na uhusiano, inaweza tokana na ule wema wa kuleta hata wanajeshi watusaidie katika mafunzo, hiyo ni fidia tosha ama lazima ngwenje? Usiondoke mtazamaji, tutarejea pia, nitasoma jumbe zako iwapo unahisi kwamba hii fidia ni lazima kwenye mitandao ya kijamii. Salia papo hapo.
This week on Pishi Bomba.
I wanted to learn about making chicken masala.
Yes. We had a special guest, Don, and he wanted to learn how to make chicken masala. You don't want to miss this spicy episode on Sunday at 6:30 p.m. with me, Claire Karato, only on NTV. Pishi Bomba. Cook, eat, enjoy.
Win a 3-bedroom house in Nanyuki sitting on a quarter acre or a 30K weekly shopping voucher or a monthly plot for every 100K you spend buying or paying for your plot, you earn one entry to the draw. The more you invest, the more entries you get. Bamba Nyumba na AMG.
Welcome to Crystal Rivers Mall, the ultimate shopping destination for every lifestyle. This Sunday on Property Focus, get ready to embark on a journey throughout this extraordinary mall where shopping meets excitement. We look at the different state-of-the-art facilities that they have on this mall. Get ready, get tuned in on Property Focus this Sunday at 5:30 p.m. only on NTV.
The Mortein Doom liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
Going back into European competition, and into the Champions League no less, was a long time coming for Newcastle fans. So, the chance of a run into and through the knockout stages might leave some of them feeling a little greedy. Except Newcastle has put itself in position to do just that, even after suffering a disappointing home loss.
And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Karibu tena mtazamaji, unatazama NTV sasa na wageni wangu studioni hapa ambao wananisaidia kuchambua ziara hii ya mfalme, haswa siku ya tatu ambapo tunaangazia zaidi upande wa uhuru na fidia. Daktari Edwin Ogada ambaye ni mwalimu wa shule ya upili ya Alliance, lakini zaidi ni mwanahistoria na shahada yake ya uzamifu. Tuko vilevile na Sungu Oyo ambaye ni mwanaharakati na Maimuna Mwidau, mchambuzi wa siasa na uongozi akiwa ukanda wa Pwani. Hizi ndo taarifa mtazamaji ambazo tunazifuatilia mbali na ziara ya mfalme hii leo. Ziara ya mfalme inaingia siku ya tatu katika kaunti ya Mombasa na amezuru tayari maeneo mbalimbali, anatarajiwa kuingia katika kambi ya jeshi la wanamaji pale Mtongwe. Mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba ziara ya Rais William Ruto itakuwa ya siku 5 kule Mombasa. Atakuwa anazuru maeneo mbalimbali. Tayari jana alizindua baadhi ya miradi ikiwemo barabara na tutakuwa tunafuatilia zaidi. Mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 ukipenda KCPE kusahihishwa kuanzia leo. Hakuna kulala, wanasema waimbaji, hata kama hujala lazima wamalize kusahihisha, kila mtu ajue alichopata. Upandacho utakivuna, ewe mwanafunzi. Mbali na hilo mtazamaji, kikao na wanahabari cha NARC Kenya, chama hiki kinataka kusema nini? Vigogo wake wanataka kutuambia nini? Si wanahabari? Tutegemee kwa jicho na sikio, tutakupa yote. Alafu funga kazi ni siku ya kuzima hujuma kwa wanahabari. Hili pia tutalizungumzia. Kama kuna dhuluma basi tuziangazie, tusihujumiwe tena kama wanahabari. Lakini pia kuna kubwa ambalo linafanyika, jicho letu lipo. Wafanyakazi wa shirika la Posta wanagoma na kufanya maandamano kote nchini wakiomba malipo yao. Wanasema wana miezi 5 hawajalipwa. Kunani? Hayo yote utayapata mwendo wa saa 7 kwenye NTV ya dhuhuri. Naam mtazamaji, tunaporejea tulikuwa na maswali mengi kabisa, lakini nimekufahamisha kwamba tunayo taarifa ambayo iliandaliwa na mwanahabari wetu Ruth Sarmwei ambaye alimhoji na kuzungumza na dereva wa Mfalme Charles enzi zile alipokuja akiwa ni mwanamfalme. Mwelekezi wangu, tupate taarifa hii ambayo ni taarifa iliandaliwa jana na mwanahabari wetu Ruth Sarmwei. Dereva huyu anasema kwamba amefanya kazi kwa miaka 30, lakini baada ya kumbeba Mfalme Charles enzi zile akiwa mwana mfalme, ni kipi alichokipata? Anajivunia nini? Anataka nini? Hiki ndo kilio chake.
Takriban kilomita 8 kutoka mji wa Nyahururu, Mzee Stephen Gathua anatukaribisha nyumbani kwake kijijini Mungetho, maili 4, kaunti ya Nyandarua. Licha ya umri wake uliosonga, anatuzungusha kutazama picha alizotundika sebuleni kwake, akitusimulia kazi yake ya miaka 33 alipokuwa dereva katika hoteli ya Outspan mjini Nyeri kuanzia mwaka wa 1962.
So they used the trade union.
Anatueleza jinsi ufasaha wake wa lugha ya Kiingereza licha ya kuacha shule akiwa darasa la 6 ulimpa nafasi ya kuwaendesha wageni mashuhuri waliotembelea hoteli hiyo. Aliwahi kuzuru hayati Malkia Elizabeth wa pili.
Sababu ya communication ndio ilifanya kampuni inipatie kazi ya kuendesha VIP wote wa hoteli.
Anatusimulia jinsi kama mkuu wa madereva alijiandaa kumpokea Mfalme Charles wa pili wakati alipozuru eneo hilo la Treetops kati ya mwaka wa 1971 na 1987.
Cha magari ya kupeleka wageni Treetops, na wageni wanaenda Treetops baada ya chakula ya mchana wanakula Outspan. Kutoka wakikula, magari inaanza kwenda Treetops saa 8.
Kutokana na hadhi ya juu ya Charles wakati huo, Gathua alilazimika kuusindikiza msafara huo kwa kuwabeba waajiri wake.
Alibebwa na gari ya serikali, sio mtu ati mdogo wa kubebwa. Tunabeba wa ma VIP ingine, lakini sio Queen na Princess Charles. Hapa wanabebwa na serikali.
Msafara huo ulikuwa na vituo vingi vya kusimama kutazama wanyamapori.
Mkikuta ndovu, mkikuta nyati, mkikuta simba, lazima msimame. Sababu hiyo ndio ilifanya atembee huko, na ndio ilimpendekeza akuwe katika Princess Charles camping site. Ni tulirudi huko, sio mahali ya kulala sisi.
Mzee Gathua anajivunia kumpokea Charles miaka ya hapo awali licha ya kuwa hawakuweza kutangamana. Alikuwa na matumaini kwamba angeweza kutangamana naye mwaka huu.
I was proud for that. I was proud. Nilikuwa nafikiria wakija Kenya, mahali ya Treetops au camping site yake itakuwa Mahali moja ya kutembea.
Ruth Sarmoi, NTV, kaunti ya Nyandarua.
Mzee wetu anajua kuhifadhi kumbukumbu kweli yako. Nimeona shajara pale mwaka 1970 bado hajaikata wala haijachujuka, anayo ameihifadhi. Bwana Sungu, huu ni mmoja wale ambao wanaomba, alikuwa dereva na wengi watasema kwamba labda alikuwa analipwa pesa, maanake alikuwa dereva yuko kazini, lakini kwa sasa anasema anaona yeye na jamii yake haijakumbukwa. Je, unaona kuna haki pale kwamba haya pia ni malalamisho mfikie mfalme, ama tunafaa kuchuja cha kumpelekea, kuchuja cha kulipo fidia na ambacho kilikuwa kikapita kikawa hivyo kilivyokuwa?
Nadhania tunafaa kuiangalia, ndio tunafaa kuangalia watu binafsi na pia kuangalia mfumo, kwa sababu hapo awali ulitaja ukoloni mambo leo.
Naam. Mhm. Mhm.
Tukaweza kubadilisha mfumo, tunaweza kuwa na hali ambapo inawezesha watu kuishi katika hadhi, kuishi in good conditions, in dignity.
Naam.
Nitagusia historia kidogo tu kabla nifikie tulipo kwa sasa.
Naam.
Kenya ilipokuwa inaenda kupata uhuru karibu mwaka wa 1060, 1960, tulichukua loan ya milioni 2, pound milioni 2 kutoka kwa serikali ya Uingereza, serikali ya West Germany na Benki la Dunia, World Bank.
Mhm. Mhm.
Na deni hii ilikuwa itumike kununua ardhi kutoka kwa wale wazungu wa koloni ambao walikuwa wanatoka, na itumike kwa wale ambao walikuwa wamenyang'anywa ardhi waweze kupata, waregeshewe ardhi.
Waregeshewe. Mhm.
Deni tulichukua, lakini ardhi nyingi haikufikia wale watu kwa sababu pia kulikuwa na mchezo hapa katikati na mingi iliporwa na watu ambao walikuwa katika serikali mpya baada ya uhuru.
Naam.
Lakini cha muhimu cha kuuliza ni kwamba ni vipi katika mazungumzo ya Lancaster walitulazimisha kununua ardhi yetu ilhali wao hawakuinunua kwa mtu yoyote, waliichukua kwa mtutu wa bunduki.
Mhm. Swali zuri sana hilo.
Waliichukua kwa mtutu wa bunduki.
Naam.
Na ndio hivyo unaona hadi wa leo Kenya bado kuna suala la deni. Nadhania deni hilo la 1960-61 tulimaliza kulipa miongo kama miwili mitatu imepita.
Naam.
Kwa hivyo tukiongelelea fidia kimfumo, kuna deni za nchi ya Uingereza ambazo tunazo zinafaa zifutiliwe mbali, tusizilipe.
Naam. Tusilipe. Ehe.
Kwa sababu kwa wakati huu tukiangalia hata hapa soko la hisa,
Naam.
kampuni ngapi ni za Uingereza? Tukiangalia biashara yetu na Uingereza ni zaidi ya pound bilioni 1.1. Jeshi ya Uingereza wanafanya mazoezi Kenya. Mwaka jana walichoma msitu Lolldaiga huko Laikipia, lakini haswa swali lile kubwa ambalo linafaa kuangaziwa ni swala la ardhi, kwa sababu tukiangalia maeneo kama Laikipia na maeneo mengine, the Northern Rangelands, bado ardhi kubwa haikuwahi badilisha mikono, kwa sababu ardhi ile ambayo ilibadilisha mikono wakati wa uhuru ni kipande kidogo sana cha ardhi.
Mm. Mhm.
Ardhi nyingi ilibaki na wamiliki wale walioenzi siku za kikoloni.
Wale walowezi. Mhm.
Kwa hivyo bado kuna mabadiliko mengi sana yanafaa kufanyika, lakini nimemsikiza mzee nadhania ulivyosema ni ukweli, labda alikuwa analipwa mshahara, lakini labda ule rais pia ameendeshwa na watu wengi sana katika maisha yake, hata amemsahau mzee.
Naam. Ehe.
Ndio maana nasema
Anafaa kumkumbuka vipi?
ndio kumkumbuka mzee.
Anafaa kumkumbuka vipi? Eh.
Labda ikiwa bado anakumbuka ziara lake la mwisho alipokuwa Kenya.
Ehe.
Ndio.
Naam. Kwa hivyo kwa mwaka 1987 pale, kama anakumbuka hilo afanye kitu, labda kwa hisani tu, sio kwa ule wema, lakini si kwamba ana deni, hatujui. Labda tutamuuliza zaidi atuambie kama waliahidiana kitu ama namna gani. Daktari Ogada, nikulete hapa, na nafikiri kule Eldoret tumepata hisia kali sana, na watu walikuwa na mwaki na mori wakisema kwamba jamani, huyu amekuja kujivinjari, mbona tunajipendekeza kwake kuomba fidia na kadhalika, fidia yenyewe hata haitafika, tunajua itaishia wapi. Na nikauliza pale awali kuna fidia upogo upogo, sampuli sampuli ambazo pengine zinafaa kutolewa, si lazima pesa. We unaonaje kwamba aendelee kujivinjari mfalme ama hii ziara yake itakuwa ni rasmi kiasi gani cha kuingiza fidia ndani?
Bwana Lofty, kwanza Wakati Mfalme Charles alipotangaza na kuja kuzuru taifa la Kenya, ilisemekana he is coming for a state visit. And a state visit kwa maoni yangu ni kwamba inafaa ikuwe ni kitu ambayo ni rasmi sana, na kuna kitu ambayo mimi naita kwa lugha yangu timelines on deliverables. For example, anakuja, lakini anapokuja tunajua vyema kabisa anakuja ku address some key pertinent issues ambazo sisi kama Wakenya hatukuambiwa. Na ndio maana unasikia wengi wa Wakenya wanasema huyu huenda alikuja kama mtalii, and unashindwa ni wapi ambapo utaweza kumshikilia na kusema ya kwamba uliahidi unakuja Kenya kufanya hili na hili na hili.
Mtalii
Wakati ambapo ziara yake inapoisha kesho, tutaweza kusema kwamba have we achieved on the objective as to why mfalme aliamua kutuzuru kama taifa, kwa sababu kuna mataifa mengi katika Afrika ambayo yalitawaliwa na Uingereza.
Mwingereza, mbona kachagua Kenya?
Mbona akachagua Kenya? Actually for me as a historian ningefurahi sana ikitoka kwake yeye atuambie niliamua kuchagua Kenya kama taifa la kwanza ya kuzuru kwa sababu ya hili na hili na hili.
Naam,
Na wengi wameongea, unaweza kuhisi machungu katika mioyo ya Wakenya. Kuna wengine wanasema fidia haitatusaidia kwa sababu hata ikija hatutakuwa na njia mufti ya kuona kwamba wale ambao waliathirika wamepewa fidia zao jinsi ambavyo inafaa, inastahili.
inastahili.
Na ndiposa nikikurudisha kwa historia, ningependa kusema ukizingatia, let's say for example the post-election violence ya 2007-2008, watu walipitia machungu, watu walipigana, maisha ikapotezwa.
Naam.
Lakini kama mwanahistoria ningependa kusema kwamba haikuwa ni watu kupigana kwa sababu uchaguzi ulienda vibaya. Huenda hiyo ilikuwa tu ni sababu.
Naam.
Kuna kitu ambao kizungu, exactly, actually you've nailed it, kwa sababu kizungu inaita historical injustices.
Kulikuwa na makovu na vidonda vya kale. Aha.
So if Britain haitaweza kuaddress the historical injustices ambazo zilifanyika kwenye taifa la Kenya, hata kama watatuambia we can forget and forge ahead, ama Kenyans need that goodwill.
Naam. Ama tushirikiane, tuungane.
Wanahitaji hiyo goodwill kutoka kwa mfalme na aseme tunakubali ya kwamba haya na haya yalifanyika, lakini sasa kwa kwenda mbele tunawasihi wa Kenya mtusamehe, kwa sababu hatuwezi kulipiza maisha ambayo ilipotea. We cannot compensate you enough for the losses ambazo zilifanyika mpaka muridhike. Na ndiposa mimi ningependa kusema a few umuhimu wa ziara ya mfalme Charles ya kukuja kwenye taifa letu la Kenya, umuhimu wake, I would only like to maybe enumerate like five.
Naam. Hebu shikilia hapo hapo daktari, maanake nafahamishwa kule katika eneo la Mtongwe tayari Mama Taifa atakuwa anaingia pale.
Yes.
Mama Taifa, Mama Rachel Ruto atakuwa na, hata ndio yule picha zake moja kwa moja tuwaziona pale, anafikishwa pale na tunatarajia muda wote pia rais atakuwa anaingia. Kwa hivyo tuvuke moja kwa moja kwa Kevin Mutai ambaye jicho na sikio lake liko pale, yeye ndo ana wino haswa. Wacha tuandikie kinachoendelea. Kevin.
Na mtazamaji, sasa koko unalika maua na ni ishara kwamba viongozi wakuu serikalini ndio wanaingia hivi sasa. Mtazamaji, boti hiyo unaiona hapo ni Bi Taifa Rachel Ruto ambaye ameshawasili katika kambi hii ya Mtongwe na ni mojawapo tu wa wageni mashuhuri ambao wataweza walaki, wamefika hapa kuwalaki mfalme watatu Charles, mfalme Charles watatu pamoja na mkeo Malkia. Huyo hapo mtazamaji ni Bi Taifa anapokelewa na Meja Jenerali Jimson Mutai ambaye ni kamanda wa kikosi cha wanajeshi wa maji. Huyo hapo anatembea kwa weledi mtazamaji, na ni mmoja tu wa viongozi katika taifa hili ambao wamefika. Tunaarifiwa kwamba Rais William Ruto yuko kule Shimoni na pia wakati wote Kuanzia sasa ataweza kufika katika eneo hili na vile vile ripoti ambazo tunazozipata kwa sasa pia ni kwamba Mfalme Charles watatu pamoja na mkewe Malkia wako njiani wakielekea kaunti hii ya Mombasa, na vile vile katika ile kulingana na ratiba ambayo imewekwa, mtazamaji, tunatarajia sherehe kuanza moja kwa moja tu wakati ambapo viongozi hao watakapofika, na ni shughuli ambayo inakadiriwa kuchukua takriban dakika 45, na rais pamoja na mkewe, Rais William Ruto pamoja na mkewe Rachel Ruto, wako tu hapa katika shughuli ya kuweza kuwalaki Charles, Mfalme Charles pamoja na mkewe, na kisha wako pia na shughuli zao katika ukanda huu wa pwani. Kumbuka kwamba Rais Ruto aliweza kuingia eneo hili hapo jana na ataweza tu kuzuru maeneo tofauti katika ukanda huu wa pwani hii leo. Shughuli ako nazo katika kaunti ya Kwale, na baada ya Kwale ataweza kufungua miradi tofauti hapa Mombasa, ikiwemo mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa maeneo ya Buxton, na vile vile kuweza kujumuika na wakazi wa Mombasa kwenye hafla ama kuweza kuhutubia wenyeji wa Mombasa katika maeneo tofauti kabla ya kufunga siku yake ya leo. Ila tu mtazamaji, tuko hapa na huyo hapo ni Bi Rachel Ruto, gari lake hilo aina ya Range Rover imeondoka katika eneo hili, anapelekwa katika mahala ambapo ataweza kutulia tu na kupokea, kuendelea kupata mapokezi tu zaidi Lofty, ili tutaweza vile vile kuwapa habari zaidi tu, ikisemekana kwamba ni baadhi tu ya viongozi ambao wanaendelea kufika eneo hili kwa sherehe na ama katika hali ya kuweza kumlaki Mfalme Charles pamoja na mkewe Malkia. Kwa hivyo mtazamaji, tumekita kambi hapa, niko na mwenzangu Karim Rajan, mzee wa kazi, na tutakupasha mengi zaidi punde tu wageni, kila mgeni atakapofika katika eneo hili.
Kevin, naona kwa mbali kule nyuma kuna wanajeshi hawa wana maji ambao wamejipanga. Natumai kutakuwa na sherehe, labda kutakuwa na gwaride la kukaguliwa, kutakuwa na maonyesho aina yake kama alivyotuambia Kevin baadaye pale chini karibia na ufukweni. Na mwelekezi wangu ananielekeza pale, labda nimempoteza. Aha, nilikuwa nasema tu shukran sana Kevin, najua unafuatilia kwa makini sana, na nilikuwa naangalia pale katika yale matembezi ambayo ataenda katika shajara yake. Naona baadaye anatarajiwa kwenda Kuruwitu ambapo itakuwa ni eneo lile la bahari. Kuruwitu iko katika kaunti ya Kilifi kama sijakosea pale, na tena baadaye ni siku ya leo hapo atakuwa anatarajiwa pia kufika katika bichi ama ufukwe wa Nyali, labda kujionea mandhari kama walivyosema, labda mbali na huu rasimu pia huenda akatembea hapa na pale kuangalia pia maeneo ya kuvutia watalii. Na Kevin, labda kwa swali ambalo pengine wengi watataka kujua, tunapomsubiri kuweza kuingia katika eneo hili, wengi sana wametaja kwamba pengine kuna mida ambayo atakuwa anachukua kujivinjari na kuwa kama mtalii. Pengine hili maanake kwa muda mrefu sana pia utalii umeyumba. Je, ujio wake na kuzuru maeneo kama eneo la Nyali pale ufukwe wa Nyali na kadhalika, itainua na kuleta hadhi yoyote na msisitizo kwamba utalii umeimarika Mombasa na pwani kwa njia yoyote labda?
Naam, kwa hakika Lofty, kwa mujibu wa baadhi ya wadau katika sekta hiyo hasa ambao tumekuwa tukizungumza na wao kuhusu ujio wa ufalme wa Uingereza, kwa hakika ni hoja tu ambayo wanaona kwamba itaweza kuchangia pakubwa kuwavutia wageni katika eneo hili. Kumbuka kwamba sekta ya utalii hivi majuzi imeweza kutajwa kama sekta ambayo inaendelea kuboreka zaidi, na washikadau katika sekta hiyo wanasema kwamba hasa wageni wa humu nchini ndio wameipa uzito sana sekta hiyo, kwani wanaendelea kumiminika katika ukanda huu wa pwani. Hivyo jana vile vile hata kiongozi wa taifa Rais William Ruto aliweza kusema kwamba tayari baadhi ya hoteli zimejaa na ifikapo tu msimu wa Krismasi basi Kulingana tu na zile taarifa na takwimu tunazozipata kutoka sekta hiyo ni kwamba idadi ya watu wanaoendelea kufika katika eneo hili inaongezeka, na pengine pia ujio wa ufalme wa Uingereza, mtazamaji, pengine inaweza pia piga jeki sekta hiyo pakubwa sana, kwa sababu tunatarajia pia wageni wa kimataifa kuweza kufika maeneo haya, na ikisemekana kwamba hata kuna baadhi ambao wamefika katika kaunti hii ya Mombasa tu kuweza kumshuhudia na kuweza kumtazama Mfalme Charles watatu pamoja na mkewe Malkia. Hao ni baadhi ya wageni sio tu kutoka katika mataifa ama nje ya nchi, bali ni pia wageni ambao wamekuwa tu humu nchini, lakini wamekuwa tu na ile haja ya kuweza kufika ama ya kutaka tu ile amu ya kuweza kutaka kufika hapa kuweza kumuona moja kwa moja. Na Lofty, uliuliza kwamba iwapo kulingana na ratiba, iwapo kama Mfalme Charles ataweza kupata nafasi ya kuweza kujivinjari, basi ni pengine tu huenda akaweza kufanya mambo moja mawili katika ufuo ama fukwe za bahari katika maeneo ya Nyali, ila tu hakuna ratiba ambayo imebanika sana, kwa sababu hapa tunaambiwa kwamba ni hafla ambayo inaweza chukua takriban dakika 45, kwani hakutakuwa na hotuba hapa tu atafika kwa moja kwa moja wimbo wa taifa uchezwe na kisha maonyesho ya kijeshi na ni ratiba ambayo itakamilika na kisha mfalme huyo Charles watatu kuweza kuondoka moja kwa moja na kuweza kuendelea na ratiba yake. Kwa hivyo Lofty, hapa nipo na mwenzangu Karim Rajana. Kwa hakika mtazamaji, tutakupa mengi zaidi kuhusu ujio wa ufalme huo wa Uingereza. Lofty.
Shukran sana Kevin, na ameweka wazi kabisa pale ile shajara japo kiduchu mtazamaji, na nafikiri moja ambalo limejitokeza ni kwamba amegusia kabisa kwamba itakuwa ni hafla ya kifupi kabisa ambayo itachukua takriban dakika 45, hamna hotuba. Na pengine Ogada alikuwa tumekukatiza daktari wakati ukizungumza, alizungumza kwa mara ya kwanza pale Ikuluni wakati wa dhifa ile ambayo ilialikwa hata wanahabari na wageni wengine mashuhuri, lakini kutoka juzi jana hajazungumza, leo pia anasemekana atazungumza. Watu walitarajia labda kile atakapofika atatoa hotuba, mbona hivi daktari?
Na Bwana Lofty, na ndio maana nilikuwa nasema huenda Mfalme Charles watatu amekuja kama mtalii, na hakuna jinsi ambavyo tutaweza kumfinyilia kwa kona na kusema kutokana na matembezi yako nchini mwetu tulikuwa tunatarajia ufanye hii na hii, na hakufanya, hajajicommit kabisa.
Naam.
Kwa sababu tena kwa hiyo taarifa ambayo tumesikia ni kwamba hatatoa hotuba. Na kimaoni, especially kama mwanahistoria, kama wako na uhusiano mzuri ama historia mzuri na mambo yetu ya bandari na coastal, maybe wakati the British walikuwa hapa na wako na some history na mambo yetu ya coast, ingekuwa ni wakati mzuri wa kujitokeza na kueleza hata taifa the historical ties that Kenya and Britain share, especially wakati inapokuja masuala ya bandari ya coast. Lakini kama hatasema, hatujajua lolote ambalo huenda he holds in esteem as far as his visit huko Mombasani is concerned. Lakini niruhusu tu niseme, in case asiwezi kujicommit kwa masuala ya yale ambayo yalitendeka, sisi kama taifa tuko na njia tano ambazo tunaweza kunufaika kutokana na hii ziara ya Mfalme Charles watatu.
Naam. Ziara yake. Naam.
For example, number one, matembezi yake imeweza kuimarisha diplomasia kati yetu na nchi ya Uingereza na hata nchi ya mataifa, and especially exactly the Commonwealth of Nations.
Wale wa ndani wa Uingereza labda. Ehe.
So tuna take advantage hiyo mambo ya diplomasia imeimarishwa. Number two, pia nilikuwa nimesema hapa ya kwamba maendeleo kimaendeleo, like sasa tuliweza kupata kwamba already wamesha promise miradi ya reli ya Nairobi at 11.5 billion. Kuna miradi ya kawi kule Malindi wamecommit 9.5. Jana pia tukasikia amecommit kutoa pesa za kuimarisha elimu takriban 4.5 million euros. Na if we can be able to receive all these promises from that government, that would be a very big plus for us. Na ndiposa nilikuwa nasema, is the government going to make the government of Britain commit, wa commit ya kwamba tumeahidi tutatoa pesa kiasi hiki, ni wakati upi pesa hiyo itakuja?
Naam.
Point number 3 on umuhimu ni kukuza utalii. Kila mtu anasema sasa amekuja ziara ya utalii na ni muhimu sana. Wazungu wale ambao wako huko nje sasa, unajua wanaiangalia taifa letu njia tofauti.
Mfalme wetu alikwenda Kenya, wacha pia sisi twende tukalale ile hoteli aliyolala, tupige picha tupost.
Mfalme wetu alikwenda Kenya, wacha pia sisi tuende. Exactly. And in a way we benefit from our tourism sector as a country. Number 4 ni mazingira.
Naam.
Jana tuliona aliweza kupanda mti kule Karura Forest, akatembelea hapa na pale
Naam. Umoja wa afisi za Umoja wa Mataifa.
Yesu kule Gigiri. So tunaweza pia kusema kwamba kimazingira, if we were to emulate ile ambayo amefanya jana, tutasema kama mfalme aliweza kupanda miti ku underscore the need ya kuhifadhi mazingira, then sisi pia kama taifa tunaweza kuja na tuseme ya kwamba tutaimarisha ile ambayo alikuwa ameanzisha. Na ya mwisho, mahusiano ya kijamii.
Naam. Ehe.
Jana tuliona kinara Raila Odinga akienda pale State House.
Ehe.
I think that alone is the goodwill for our country. Ya kwamba ziara ya mfalme Charles watatu imeweza kuleta viongozi wetu pamoja. Na jinsi ambavyo tunajua siasa ya Kenya inaanza na viongozi wetu. Wakenya ni watu watulivu, watu ambao tuko na umoja.
Naam.
Shida zetu zinaanzanga wakati viongozi wetu ndio wanavurugana, na wakivurugana sisi wenyewe tunapata kuvurugana.
Wanavurugana. Naam.
Tulipoona Raila na Ruto jana wakiwa State House, automatically utapata Wakenya already wameanza kufurahia Raila na Ruto wamekutana, na therefore kwa sababu ya mfalme.
Kwa sababu ya mfalme. Naam.
Therefore we can put aside our differences and say if they put aside their differences to meet at State House jana kulaki mfalme, therefore sisi pia kama Wakenya tunafaa to take advantage of hiyo ya kwamba ziara ya mfalme imefanya viongozi wetu wakutane. So tukiangalia ni umuhimu gani kutokana na hii ziara ni mengi.
Wakaungana. Kwa hivyo hizo ni fidia tosha, mimi naona hakuna haja ya pesa. Wacha tumlete Maimuna kutoka Mombasa. Hoja tano muhimu sana, hoja za haja. Bi Maimuna, tunaambiwa kwamba mlikuwa mnataraji sana mfalme aseme nanyi kule Mombasa, lakini huenda isiwezekane hiyo. Mlitaka waambie nini? Na kama hatatoa hotuba mtahisi kwamba mmehujumika kwa njia yoyote?
Lofty, nafikiri hatukutegemea sana kwamba mfalme atatoa hotuba kwa sababu si desturi yake na si kawaida yake. Kwa wale wanaoelewa twajua kwamba mfalme ni kichwa tu katika utawala wa Uingereza, lakini kuna serikali ya Uingereza ambayo inaendesha masuala ya kiserikali. Kwa hiyo siwezi kumwangalia mfalme kama ni Rais Ruto, aweza akasimama kama rais akazungumza anayotaka kuzungumza, akatoa ahadi, akapeana fidia kwa anayetaka na serikali ikaweza kutekeleza. Lakini wao wana utaratibu mwingine. Amekuja kwa ziara kwa sababu walikuwa ni wakoloni kwanza, alafu wamekuwa na uhusiano mzuri katika taifa baina ya Kenya na Uingereza. Ametoa historia kubwa tangu wakati wa babu yake katika alipokuwa atoa speech ya State House, tangu babu yake, mama yake kupata utawala alipokuwa Kenya, na yeye mwenyewe kuzuru hapa. Mimi nakumbuka nikiwa msichana mdogo sana alizuru Mombasa na dada yake Princess Royal. Wakati huo babangu alikuwa ni meya, ndo aliwakaribisha. Kwa hiyo namkumbuka alipokuwa ni mvulana. Na halafu amezungumzia kwamba mkwe wake ambaye ni mke wa mwanawe wa kiume aliposwa hapa hapa Kenya. Kwa hiyo amezungumzia kwamba ule uhusiano sio wa kiserikali tu, lakini kuna uhusiano ule wa familia yao ya kifalme. Kwa hiyo hapo tayari kuja kwake Mombasa ni kama alivyosema yeye mwenyewe, najisikia niko nyumbani. Kuna historia ndefu, kuna Waingereza ambao walibaki hapa watawala alipoondoka. Kwa hiyo kuna jamii kubwa ambayo imeweza kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo ujio wake kama hautaleta faida nyingine, utaleta uhusiano mzuri na utaweza kuendeleza uchumi samawati wetu wa pwani kama hakujaongezeka jambo la zaidi, kwa sababu tumeanza harakati za uchumi samawati na waziri wetu ni hapa Mvurya tuliye naye. Kwa hiyo pengine kutatoka faida nyingine ziada ya usalama wa nchi ambao tunashirikiana nao. Kuna uvuvi ambao pengine tutaweza kuendeleza na wao. Kuna masuala mengi tu ya kitalii ambao tunaweza kuwa na uhusiano nayo. Na sio Uingereza peke yake, tukumbuke kwamba hawa walikuwa na utawala duniani, nchi nyingi sana. Pengine wataangalia leo King Charles yuko Kenya, hebu tukuangalie amekwenda wapi na wapi, pengine katika kuonekana katika yale mandhari, haswa hapa kwangu mimi jirani ambao niko Nyali, Nasikia ving'ora vikipita, nafikiri yuko katika eneo hili hili. Kwa hiyo watu watapata kujua kwamba kuna mfalme amekwenda Nyali, mfalme amekwenda Kilifi, hebu tukuone huku Kilifi kukoje, pengine italeta ule mwamko kwamba na sisi twendeni pale mfalme alipokwenda, iwe watu wanaweka historia zao. La zaidi ya hapo, ni vizuri angepata angalau kusikia kilio cha wale wenyeji wa kutoka maeneo ya kanda ya pwani, athari zingine ambazo haziandikwi kwenye vitabu, watu wamekuwa wakisimulia kwa muda mrefu. Angepata angalau kusikia tu yale la malalamiko, basi kama kutakuwa na utaratibu utakaochukuliwa ambao Rais Ruto tayari amesema atafuatilia utaratibu wa ardhi, tujue kwamba watu roho zao waseme tulimwambia mfalme na amesikia, basi akitenda asitende, lakini yamezungumzwa.
Kwa hivyo Bi Maimuna unasema kwamba iwapo yeye hatatoa hotuba labda tuipate kutoka kwa rais azungumze kwa niaba ya Wakenya pale Mombasa, waonaje?
Nina hakika rais atakuwa na mazungumzo naye ya faragha, ambao pengine kutazungumza masuala ya usalama, kutazungumzwa masuala ya biashara, kutazungumzwa masuala ya kuhakikisha kama elimu pengine na mazingira. Kwa hiyo tutegemee kwamba pengine rais katika busara yake ataweza kusema kwa zamani, wajua hapa maeneo haya yalikuwa ya watu fulani yakachukuliwa, hawakufidiwa. Je, tutaweza kujaribu kuanza utaratibu gani tukaangalia vipi tutaweza kuwafidia, na sio ukanda wa pwani peke yake. Ujue masuala haya yalikuwa ni Kenya nzima. Ukienda hata huko mlima Kenya ndio kabisa mambo yaliharibika. Kwa hiyo rais na busara yake anaweza kuanza kutafuta ule utaratibu, na sio mfalme ambaye atakayeweza kufanya masuala haya. Masuala haya yatafanywa kupitia labda na balozi wao, yende kwa waziri mkuu, yende bungeni kwao, mambo yatatuliwe kisheria. Kwa hiyo nategemea kwamba Mungu atampa busara rais, atafute suluhu hizi ya mambo haya madogo madogo, ndio miaka mingine 100 watu waweze kuishi kwa salama, kwa sababu sahihi usalama wenyewe ni wa shida shida sana.
Naam.
Watu chuki zimekuwa nyingi, umaskini umezidi, matatizo yamezidi. Unasikia kila mtu ni squatter, kila mtu ni squatter, lakini asili yake atoka mahali fulani.
Naam, nafikiri hoja nzuri sana huu skoto, kwani unaishia wapi na ardhi zilikuwa zetu, na ulikuwa umezungumza vizuri sana pale Bwana Oyo kuhusiana na kwa nini tununue ardhi ambazo zilikuwa zetu, na ameitoa katika kauli yake ya mwisho Bi Maimuna. Lakini labda kurudi kwako tu, naangalia baadhi ya nchi mbali na Kenya ambazo Uingereza ingejivunia kwamba ni koloni yake, kwa mfano kama Misri, Nigeria, naona Afrika Kusini, Ghana, New Zealand iko pale, Botswana, Cameroon pia, Niger, Jamaica ambao wanazungumza Kiingereza, wanakifahamu vizuri sana. Na ndo tunaangalia mbona kachagua Kenya, na je baada ya Kenya tumtarajie kwenda kule, mbona katika Jumuiya ya Madola kaanzia hapa Kenya?
Asante sana Lofty, swali hilo ni la umuhimu sana, na jinsi ya kufikia jibu lake ni kuangalia muktadha ya vitu ambazo zinaendelea katika sehemu tofauti ya dunia.
Naam.
Kwanza, Sauli Niinisto ambaye ni waziri mkuu wa Finland yuko Afrika Kusini, akitoka anaenda Namibia. Pili, Olaf Scholz, kiongozi wa Ujerumani, amekuwa katika ziara Nigeria na Ghana. Tatu, Walter Tanner ambaye ni rais wa Germany, Scholz ni chancellor, ako Tanzania. Hata juzi ameongea eneo la Songea na wapi na wapi. Huku Kenya, Charles amezuru. Kinachofanyika ni kwamba tukiangalia muktadha wa dunia, tukiangalia vita ambayo iko katika nchi ya Ukraine na Russia, tuangalie vita ambazo ziko Uarabuni, tuangalie vita ambayo imeanza hii ya juzi ya Gaza, Gaza kuvamiwa
Naam. Kati ya Israel na Palestine.
na uvamizi wa Gaza.
Naam.
Tuangalie kinachofanyika Sahel. Tunaona kwamba bara Europa imeona kwamba nguvu zake zinadidimia katika ulimwengu, kwa sababu katika wiki moja tuko na viongozi wanne wa nchi tofauti bara Europa wako hapa. Mahali ya sehemu pekee ya Afrika ambayo hawajaenda ni Afrika Kaskazini, North Africa, Kwa sababu ya mambo ya Gaza hawezi wakaruhusiwa huko kwa sasa. Wako Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, Afrika Kusini. Hizo nchi ambazo wameenda ni nchi zinazoongoza kiuchumi na kisiasa. So Europe is trying to consolidate its political position on the global scale. Hiyo ni nambari moja. So tukianzia hapo tunaweza anza kusema ni mbona amekuja Kenya.
Mbona Kenya?
Ndio. Lazima tuangalie haya mambo yote kwa ujumla.
Naam.
Na najua katika miaka zinazokuja labda atazuru nchi zingine tofauti, lakini Kenya ilikuwa nchi muhimu sana yeye kuzuru kwa wakati huu. Labda katika ziara hii ataacha mambo moja mawili.
Alama za zile atacha nyayo zake.
Unajua tu ukiingia kwako upatane na kuku, saa zingine unaipatia mahindi moja mbili, si lazima uipe, alafu unatoka ukirudi utaipatia ingine. Labda ataacha mambo moja mbili.
Ehe.
Lakini juzi, no, jana au juzi sikumbuki vizuri, alikuwa amesema pole, na ningependa kuiangazia. He issued an apology.
Naam.
Lakini hiyo haitoshi, hiyo haitoshi, si kikamilifu, kwa sababu pole inafaa kuja baada ya wewe kutambua ni kosa lipi nililofanya. Na tunakumbuka kwamba nchi ya UK katika jopo la haki za kibinadamu katika Umoja wa Taifa, the UN Human Rights Council, mwaka uliopita Cote d'Ivoire walileta mswada wa kumaliza ubaguzi wa rangi ulimwenguni, na nchi ya Uingereza ilitofautiana na mswada, ilipiga kura kinyume na mswada.
Naam. Naam. Naam.
Na sababu yao ilikuwa kwamba wakaiunga mkono mswada huo wangekuwa na wangegharamika, wangekuwa na responsibility ya kulipa fidia kwa mambo ambayo wamefanya.
Wangegaramika.
So hata yeye kutuambia pole, tunaona maneno kisha tunaona vitendo, haswa pale katika Umoja wa Mataifa.
Poleni.
Na nadhania ni vizuri kuchambua maneno haya na kuyaangalia.
Naam.
Lakini kwa sasa ziara hili ni kuhusu nguvu za kiuchumi na za kisiasa la bara Europa.
Aha, shikilia hapo hapo, nafikiri umegusia kitu kizuri na labda katika mswada huo iwapo ungepita au la, kuna baadhi ya watu ambao wangependa sana ule mswada uone ukiwa hai tena, na ni hawa ni wafanyikazi wa kampuni ya Kakuzi kule Murang'a ambao wanasema mwaka 2016 walitafuta fidia yao baada ya dhuluma mikononi mwa walinzi, na hizi ndo kauli zao kuhusiana na wanataka nini kutoka kwa serikali ya Mwingereza.
We have passed through the ruthless hands of Kakuzi security guards over a decade, but this one of 2nd September 2014 was very merciless, where they inflicted injuries to our victims who had gone to a peaceful demonstration in a request for access road that passes through the farm. Later, Kakuzi formed a mechanism named Sikika 2, purporting to be a forum where victims who were left out would forward their grievances. However, it is a corrupt forum facilitated by Kakuzi to bring down all the cases brought to them by the assaulted victims.
It appears that those people, whoever chose them to represent us, had a bad motive, because the way they were handling us leave a lot to be desired. At the end of the day, it appears as if they dismissed my case without any reasonable excuse.
Walikuwa wanatufukuza, waliniita wakaniambia kesi yako ilikuwa mzuri, lakini daktari mwenye ulikuwa naenda kwake huko Maragwa alisema hukuenda.
Kakuzi ni British company. Kakuzi ni British.
Wakaniambia sasa, juu tumekataa hiyo kesi yako, fanya hivi, weka saini. Hii saini tunakusaidia hata ukitoka hapa uende ustaki mahali ingine na urudi hapa kwetu, hii kesi yako itasukuliwa.
Naam, kilio hicho natumaini kilio cha haki, na alivyosema Daktari Ogada, alivyosema Bwana Oyoo kwamba ada ya mja hunena ila muungwana ni kitendo. Tutafikia wapi mwisho kwamba atakuja tena mfalme ama mwakilishi yoyote kutoka Uingereza miaka 5 baadaye, kusiwe na vilio kama hivi, iwe sasa ni kumkaribisha mgeni, tufurahie, arudi kwao?
Bwana Lofty, it goes back kwa ile nilisema The historical injustices lazima zikuwe addressed, na si lazima the compensation ifanywe kifedha ama jitokee sasa aseme ndio hii hundi ama cheki ya kumaliza hiyo machungu yote ilifanyika.
Naam.
The goodwill ya kuziongelea itself inatupatia nafasi ya kuheal from our hearts. Si lazima tuambie ya kwamba tuliua watu wenu, tutailipiza hivi, kwa sababu haiwezekani.
Naam.
Lakini ukisikia ya kwamba ameenda ziara kama hii ya Coast na tunaambiwa vizuri ya kwamba hataweza kuongea, najua we are so much interested to hear ni nini haswa atazungumzia katika ziara yake ya Kenya. Kwa sababu asipozungumza, sisi kama Wakenya hatutajua ni yepi waliafikiana na serikali ya Kenya kwamba tutaweza kufanya hili na hili na hili ya kuwanufaisha. Kwa sababu huenda tutanyamaza ya kwamba huenda rais wetu ataziongelea. Na what if jinsi ambavyo Bi Maimuna alikuwa anasema ya kwamba tunatarajia Rais Ruto aziongelee. What if ikifanyika Ruto asiziongelee?
Naam.
Ama yeye afanye tu ile ya kawaida ya kama rais, the head of state, ya kumkaribisha mfalme na kusema tumekukaribisha, tunafurahia umetutembelea, lakini tusikuwe na tangible issues that have been addressed, kwa sababu ingekuwa muhimu sana haya yote yatupiliwe mbali na watu waangalie mbele na waseme sasa tumesameana yale ambayo yalifanyika, sasa tugange yajayo.
Naam. Aha.
Lakini tutagangaje yajayo tusipoyaongelea yaliyofanyika huko nyuma? Ni muhimu zingeongelewa. Na jinsi ambavyo nakubaliana na Bi Maimuna akisema kwamba the king is just a ceremonial head of state of the Commonwealth of Nations, just ceremonial. And therefore do we assume ya kwamba ziara yake ni ya kiutalii jinsi ambavyo tumekuwa tukisema? Because if he won't pronounce himself on certain issues, then therefore tutasema tu ziara yake imetusaidia itasalia ziara ya ile flowery visit, kwamba alikuja tu kutembelea nchi yetu.
Itasalia ziara ya maua.
Oyo alikuwa anasema mambo ya, alikuwa anajaribu kujibu why, mbona alichagua Kenya, na aliangazia kwa njia mzuri sana kuangalia ni hao ndio wanajaribu kwanza kujiimarisha na kutafuta support base especially from these African countries, so that just in case watahitaji countries ya kuwa support on certain issues like what is now happening in Ukraine and Russia, then they've already won a number of African countries to their side.
Kwa hivyo nani anamtaka nani?
Now,
Sisi twamtaka yeye, yeye anatutaka sisi hapa.
it's a two-way.
Aha.
Lakini pia tusisahau serikali ya Rais Ruto imefanya mambo mengi kulingana na kujaribu kuwoo the international community to come to our side.
Aha.
Huenda I'm not qualified to speak on behalf of the government, lakini ningesema huenda hizi ziara mingi rais amefanya huko nje, and a remarkable one 39, na huenda a remarkable one wakati walienda kumzika the late Queen Elizabeth II, huenda ni Rais Ruto na serikali yake waliweza kuambia mfalme, tafadhali kuja ututembelee, wakaweza kuuza Kenya kwenye ulingo.
Hizi ziara 39 kufikia sasa. Naam. Aha. Wakaandika kwenye shajara yao na tarehe ikawa ndo hii imefika.
Yes, na tarehe ikawa ndio imefika, wakamwambia tafadhali kuja utuzuru, sisi kama taifa la Kenya, we are a beautiful country, very peaceful. So we cannot actually commit and say ni nani alialika nani, nani aliomba kutembea.
Alialika nani? Ama nani aliomba kutembea?
Huenda ni Rais Ruto alimwambia tafadhali njoo, tutakukaribisha vizuri.
Naam.
'Cause Charles mwenyewe hajatuambia, Mfalme Charles hajatuambia nilikuja kwa sababu ilikuwa ni mimi nataka kuja.
Nataka kuja. Aha. Na nafikiri ni hoja nzuri pale za kutolewa na itakuwa vyema pia mtazamaji ni tupe jicho langu kule Mombasa. Picha nazoziona ni za moja kwa moja kutoka ufukwe wa Bahari Hindi ama Bahari Hindi haswa pale ufukweni, na pia kuna picha za ndani baharini. Tumeona awali boti ambayo imemkaribisha, boti spesheli ya kijeshi na vile vile haiba ya juu, hadhi na mahadhi yake ikimkaribisha pale Bi Rachel Ruto ambaye ndiye mama taifa katika eneo lile, na tukafahamishwa kwamba muda wote kutoka sasa tutamuona pia Mfalme Charles wa tatu pamoja na Malkia Camilla mkewe wakiingia mahali pale kwa ajili ya shughuli ambayo imeandaliwa, ambayo tunatarajia itakuwa na mbwembwe za aina yake za kijeshi, gwaride labda liandaliwe pale pamoja na maonyesho Aina aina. Ni katika kambi ya jeshi la wanamaji, kambi ya jeshi la wanamaji ya Mutongo, ambapo shughuli hii nzima itakuwa inafanyika mahali pale ikiongozwa na kamanda wao Meja Jenerali Jimson Longiro Mutai. Lakini mtazamaji, ni kwamba hataishia hapa, labda nikusomee kwa kiduchu tu, ambapo tulimwona pale jana ikiwa ni siku ya Jumatano akitembea katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika eneo la maziara, ukipenda makaburi ya Kariakoo, ambapo aliweza kumzawadi mzee mkongwe kabisa ambaye alikuwa mwanajeshi wakati ule wa vita vya pili vya dunia, na kuweza kuwakumbuka wanajeshi wote ambao walikuwa wamepigania uhuru na kupambana na wakinzani wao katika vita vya dunia vya pili. Alifika pia katika msitu wa Karura na kuweza kupanda mti na kuonyesha upendo wake kwa uhifadhi wa mazingira. Tena baadaye akafika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambapo pia alikutana viongozi mbalimbali, ambapo pia tulishuhudia viongozi wa jijini Nairobi, akiwemo Gavana Johnson Sakaja pamoja na waziri mwandamizi na msimamizi wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi pia akitoa hotuba yake. Lakini pia awali tulimuona akitembea katika eneo linajulikana kama Nairobi Street Kitchen, ambapo alishuhudia pale vijana wakionyesha weledi wao katika kuandaa vifaa vinavyotumika jikoni, mapochopocho na kadhalika, na pia kwenda kujionea hifadhi ya wanyama ya Sheldrick, ambapo pia ni eneo ambalo huwa pia linahifadhiwa na kuchomwa kwa pembe za ndovu ambazo huwa ndovu wamewindwa kinyume cha sheria na kuteketezwa pale. Bila shaka ni maeneo ambayo alizuru ya kuonyesha upendo wake kwa taifa la Kenya, uhifadhi wa wanyama pori, uhifadhi wa miti pamoja na mazingira kwa ujumla. Hii leo tunatarajia baada ya hapa atakuwa anakwenda kule Kuruwitu ni Kilifi kule kuangalia eneo lile la bahari la kuhifadhi labda viumbe hai baharini na kadhalika, mbali na kwenda katika eneo la Nyali kwenda kuangalia katika bichi ile ama ufukwe ule uko namna gani. Baadaye hapo kesho Ijumaa atakuwa bado yuko Mombasa, tumtarajia Mfalme Charles katika shajara yake atakuwa anazuru eneo la kumbukumbu ya la Mombasa Memorial Cathedral. Tena baadaye atafika katika eneo la Fort Jesus ambao kuna historia pana ya karne na karne ya miaka zaidi ya 500 pale, historia ya wabeberu kuweza kufika hapa Kenya kupitia eneo lile kupigana na milki za Kiarabu kabla kuteka nchi hii ya Kenya na kuiongoza kwa zaidi ya miaka 60 kabla ya uhuru mwaka 1965, lakini kabla ya Kenya kutangazwa kwa koloni ya Uingereza mwaka 1920. Naam, atakuwa anatembea eneo lile tena baadaye anatarajiwa kuweza kuzuru katika eneo la Mandi, msikiti ule ambao atakuwa kwenda kujionea labda na kuweka pia ushirikiano wake si wa Kristo peke yake, lakini pia jamii ya Waislamu katika eneo lile la msikiti ule. Maimuna, labda nije kwako katika ushirikiano huu ambao tumeuzungumza na kuona hapa. Bwana Oyo ametoa historia na vile vile akatoa muktadha ambao kwa nini tembelewe Kenya, kwa nini viongozi karibia wanne kutoka bara Uropa kuja Afrika katika nchi mbalimbali, na akazungumza baadhi ya nchi ambazo hawawezi kufika kwa sasa labda kwa sababu ya tetesi na hatihati, ila waanze Kenya. Tunaona hapa mfalme hatamaliza ziara yake bila kutembelea msikiti. Inaleta picha gani kwa jamii ya wana Mombasa na pwani kwa ujumla?
Lofty, nafikiri tumezungumzia kwa kifupi kuhusu uhusiano wa kifamilia wa mfalme na nchi ya Kenya. Kwa hiyo hapo kuna uhusiano tayari wa kifamilia. Halafu tumeona ushirikiano wa kiserikali kwa sababu walitawala Kenya. Huo ushirikiano umeendelea pia baada ya nchi kupata uhuru kwa masuala ya kibiashara, masuala ya kielimu na masuala mengi ambayo tumesikia wakisema kwamba vijana wengi, wanafunzi wengi wanakwenda Uingereza, Waingereza wengine wako humu humu nchini bado wanaishi hapa. Na historia twaijua kwamba koloni ilikuwa ni tofauti, himaya ya pwani ambayo ya ukanda wa pwani ilikuwa ni himaya ya Mwingereza pia. Kwa hiyo alikuwa na uhusiano wa karibu sana pia na Waislamu ambao walikuwa wanaishi kanda hii ya pwani pamoja na makabila yote mengine yaliyokuwepo. Hata ukiangalia wakati walipokuwa wanafanya usimamizi, kulikuwa na wale viongozi ambao wametoka makabila mbalimbali kama maseneta kutoka jamii za Kiswahili, Kulikuwa na maseneta kutoka jamii za Kihindi, kulikuwa na maseneta kutoka jamii za Kimijikenda. Hawa wote walikuwa kila mmoja wako chini ya himaya ya Mwingereza, lakini walipata fursa kujihusisha katika utawala wakati ule. Kwa hiyo ushirikiano wao ni mkubwa sana na makabila tofauti tofauti Kenya, na hasa huku pwani, kwa vile tuna historia ambayo ilikuwa ni ndefu zaidi kabla ya wao Waingereza kuja na mpaka wakati uhuru ukipatikana. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo bado hayajaweza kutatuliwa, na pengine kukifuata utaratibu pia wenyeji wa mkoa wa Pwani ama kanda ya Pwani wangeweza kufanya ule utaratibu wa kusema pengine labda wapeleke zile petition, malalamishi yao kupitia ubalozi ndo ifikie mfalme kule, kuangaliwe namna utaratibu huu unaweza kusaidika, kwa sababu kama mwenzangu alivyozungumzia kwamba pengine rais asiyazungumzie, na kama rais hakuyazungumzia, na sisi wenyewe ni wananchi huru hapa, tuna haki ya kujitetea na tuna haki ya kufuatia utaratibu tukahakikisha kwamba masuala mengine yetu ya hapa ukanda wa Pwani yameweza kutatuliwa. Swala la ardhi laweza kutatuliwa ikiwa kwaweza kutoka ufadhili, fidia, ili ardhi zile ambazo zilichukuliwa na Mwingereza halafu zikapewa serikali zingeweza kuregeshewa wenyewe ama zingeweza kugawanyiwa kwa wale ambao wanaitwa maskwota sasa. Na swala kama hilo limeweza kufanyikiwa kwa Mlima Kenya, laweza kurudiwa sehemu ya Pwani, laweza kurudiwa sehemu labda ya Masaini, laweza kurudiwa sehemu tofauti tofauti ambao walidhulumika kwa njia moja ama nyingine. Lakini msafara huu kusema kweli, kwa upande mwingine umeleta furaha haswa kwa kizazi cha sasa kidogo ambacho pengine hakielewi ile historia ya zamani, kwa sababu huyu ni mfalme ametawazwa juzi juzi, amekuwa na shughuli nyingi za mazingira za kusaidia. Nafikiri kuna kijana wake mmoja anaongoza masuala ya wasio na maeneo ya kukaa kule Uingereza. Kuna maskini pia Uingereza, na kijana wake amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha ule umaskini na watu kukaa mabarabarani unaondoka. Yule kijana wake mwingine mdogo anajihusisha na masuala ya usalama pia upande mwingine. Kwa hiyo kama familia pia wana mambo mengine mazuri mazuri wanaweza kuyafanya na kuyatekeleza. Tumeona msichana wetu mdogo yule ameomba kwamba wanataka kwenda kupanda miti kule Turkana. Masuala kama hayo akiweza kuyazingatia, huoni yule mtoto mdogo atakuwa amefaidika pakubwa, na ile jamii anayokwenda kushughulikia nayo itakuwa imefaidika pakubwa. Kwa hiyo ujio wake pia kwa upande mwingine una fursa nzuri nzuri ambazo kama wenyeji wakizichukulia nafasi wanaweza kufaidika.
Navyoshuhudia pale. Asante sana Maimuna kwa kauli hizo swafi kabisa za kwamba yapo mengi ya kujivunia na kuokota, ila pembezoni pale katika picha unayoitazama mubashara kutoka kambi ya wanajeshi wanamaji kule Mtongwe ni kwamba zulia limetandikwa tayari, jukwaa limewekwa, kinachosubiriwa ni wageni waalikwa waweze kufika katika sherehe. Hatujui kama itaishia kwa karamu, lakini ni hafla hii ambayo itakuwa ni ya kumkaribisha Mfalme Charles wa tatu pamoja na rais wa taifa hili la Kenya Daktari William Ruto katika sehemu ile ili kuweza kutoa hotuba zao. Natarajia kwamba ni pahali ambapo labda rais atatoa hotuba, maana kijukwaa kile huwa si rahisi kukiona iwapo hakutakuwa na shughuli ya kuzungumza na wananchi, labda hilo litashuhudiwa. Lakini katika kauli za kumalizia, Daktari Ogada, haya yote tumeyazungumzia, kesho bado ziara inaendelea. Mwisho wa kwisha, ni lipi la kuokota kama Kenya, la kujivunia, ni lipi la kuacha baada ya ziara hii?
Asante sana Bwana Lofty kwa mara nyingine tena ni kusema it gives quite of a good picture or image of our country to the international community. And tumesema mengi kuhusiana na sisi kama taifa kujivunia kwa hili ziara ya Mfalme Charles watatu na kuonyesha Umoja wa Mataifa huko nje ya kwamba Kenya ni mahali mzuri ya kutembelea, na tukiweza kuzingatia hii visit ya King kwa nchi yetu, tunaweza jivunia mambo mengi.
Naam.
Hiyo amani ambayo imekuja nayo, hiyo kukubalika katika Umoja wa Mataifa huko nje na vitu kama hivyo. So it's just to appreciate its goodwill, kwa sababu sisi pia kama Wakenya tunajivunia ni kwa nini alituchagua kama nchi ya kwanza ya kuzuru katika ofisi yake kama mfalme. So kwa hiyo it's It's on a goodwill and it's something that we tunajivunia kama taifa ya kwamba mfalme alituchagulia kama taifa la kwanza ya kuzuru.
Aha.
So up to that ni kushukuru, lakini kujicommit na kusema ya kwamba sasa ziara yake ilituletea hii na hii na hii, wacha tutarajie kama kutakuwa na hotuba ama kutakuwa na anything official from the government to tell us ya kwamba kutoka kwa ziara ya mfalme tumeweza kujifaidisha kwa njia hii na hii na hii.
Naam. Tutajua hapo. Hii. Safi kabisa.
Naam.
Bwana Oyoo, kauli yako ya mwisho kabisa?
Kuna picha ambayo imepeperushwa ya watu Kakuzi na limenihuzunisha sana.
Naam. Mhm.
Ikiwa watu wetu hadi siku za leo ni maskuota katika ardhi yao, na ni taswira ambayo inaonekana katika sehemu tofauti ya nchi.
Mhm.
Kwa hivyo kile ambacho tunafaa kuangalia zaidi hata ya Mfalme Charles kuja ni jinsi ya kubadilisha mfumo, ndio zile nguvu za uzalishaji, the productive forces, ardhi na nini, ziweze kuenda kwa wananchi, waweze kujiinua na waweze kujiinua hao wenyewe.
Mhm. Aha. Hao wenyewe.
Ndio kunazo makosa ya historia na hayajaongelewa sana, lakini nadhania kwa wakati huu labda kile ambacho tumepata ni labda utalii utapigwa jeki kidogo, lakini tungejaribu sana tuongelee mambo ya mazingira.
Jeki. Mm. Mhm.
Kwa sababu kwanza kuna hili mkutano mkubwa wa duniani COP inakuja, na hizi nchi za Europa zimekataa kuweka hela katika hali ya kurekebisha mazingira duniani katika miaka zimepita.
Mhm.
Nadhani hapo tungekuwa tumevuna kidogo.
Aha. Safi kabisa.
Asante sana.
Jamani, hoja safi kabisa za kumalizia. Wacha nisome jumbe mbili tatu kabla ya kuaga wageni wangu. Cyprian Peter anasema watu wache na mambo yetu, sisi tutakuwa sawa kabisa, wasiingilie mambo tunayojiamulia wenyewe na kufanya kwa manufaa yetu. Ni lile swala ambalo tumekuuliza, wapo nahisi kuna fidia yoyote Waingereza wanafaa kulipa Kenya. Nicholas Munyao anasema kila Mkenya apewe hiyo milioni yake moja, ajipange pole pole mwenyewe. Nakupenda sana Nicholas, pia mimi nitakuwa mmoja wao pale, usikose kunijumuisha kwenye orodha ile. Jared yule mpole anasema hata wakitoa nini hasla wataionea viu sasa. Hisia safi hizi ambazo ni za kiukweli kabisa, hazijapakwa mafuta. Reni Makanyaga anasema nipewe kazi Stamford Bridge kule Uingereza nikafanye kazi katika klabu cha Chelsea, alafu tutawasamehe hayo mengine yote. Humphrey Busena anasema sisi wote watujengee bwawa, kila Mkenya aliumia. Watujengee bwana, kila Mkenya aliumia. Alafu mimi naitwa Venus anasema the best reward ama zawadi kubwa kabisa waweze kutupatia ni watupatie viongozi wazalendo ambao watatuongoza vizuri. Alafu Robert Cheruiyot anasema taifa letu la Kenya lafaa kupata usaidizi mkubwa wa kiuchumi kutoka kwa taifa la Uingereza, ikiwemo kuwekeza Kenya na kuagiza majani chai, kahawa, miraa na kadhalika kwa mateso waliotufanyia. Jamani, asanteni sana Daktari Edwin Ogada kwa kuweza kufika, mwalimu shule ya upili ya Alliance, mwanahistoria, shahada ya uzamifu ya utawala na elimu, pamoja na Sungu Oyoo ambaye ni mwanaharakati. Mombasa tumekuwa na Maimuna Mwidau ambaye ni mchambuzi wa siasa, sera na uongozi kutoka ukanda wa Pwani. Asanteni sana jamani, mimi nitakuwa nanyi hapa watazamaji wangu hadi mwendo wa saa 7 nikuletee taarifa za NTV ya dhuhuri, ila kwa sasa hizo picha ni za moja kwa moja kutoka kule Mtongwe ambapo ni kambi ya wanajeshi wanamaji. Tusikize kiduchu sauti tu, ni kipi kinachoendelea, mambo ya kupendeza pale.
Nimeka tu.